Amali zetu njema tunazozifanya za kila siku zipokelewe, zifike mahala husika. Ninachotaka kukumbusha ni kwamba amali njema hizi zinafananizwa na kiumbe ambacho huwa hakiruki ila mpaka zipatikane mbawa zake mbili. Mfano wa ndege, ndege huwa ana kawaida ya kuruka, lakini hawezi kuruka ila zikamilike mbawa mbili. Na amali njema pia haziwezi kuruka zikafika mahala salama panapostahiki, lazima amali njema zitengenezewe mbawa mbili. Mbawa mbili za amali njema si nyingine bali kuna kitu kinachoitwa arrajau na kuna kitu kinachoitwa alkhaufu. Hizi ndio mbawa mbili za matendo yetu mema tunayoyafanya ya kila siku, ili yaweze kuruka yafike mahala stahiki, lazima tuwe na arrajau walkhaufu. Arrajau maana yake tuwe na matarajio mema kwa yule tunayemwabudu. Lakini pili, alkhaufu, hofu. Lazima tuwe na hofu kwa yule ambaye pia tunayemwabudu, hofu ya kuogopa adhabu zake, kuogopa mateso yake yule tunayemwabudu. Tukifanya hivi, tukiwa tunafanya amali njema, lakini ndani yake yamebebwa na haya mawili, basi amali njema zitafika mahala stahiki na tutapata malipo stahiki. Lakini ikiwa tofauti na haya mawili, inawezekana ikawa mtu anafanya amali njema, lakini labda kipo kitu anachotaka kwa mtu, lakini sio yule ambaye anayemfanyia zile amali, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana mtu anafanya amali njema, kuna namna fulani anayotaka sifa kwa wale ambao wanaomuona. Hapa amali itakuwa ni njema na picha yake itakuwa ni njema, lakini malipo yake si hayo yanayotarajiwa juu ya wema anaoutenda. Na haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyasema ndani ya suratu Al-Isra. Alisema baada audhu billahi minash shaitani rajim, wayarjuna rahmatahu wayakhafuna adhabahu, watu wanaofanya matendo mema wakawa wanataraji rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanataraji kupata mazuri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia wayakhafuna adhabahu, na wanaogopa, wanahofia adhabu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndio watu ambao wanaotarajiwa kupata malipo ya amali zao njema wanazozifanya, au malipo stahiki ya amali zao njema. Kwa hivyo nataka nikumbushe kwamba kila mmoja anayediriki kufanya matendo mema, ima uwe unatoa sadaka, ima uwe unafanya ibada ya swala, ima lolote utakalolifanya la kheri katika amali njema, basi lazima ndani yake amali yako hiyo uambatanishe mbawa mbili hizi, ndio zitaruka amali zako njema kufika mahala panapostahiki. Kwamba nafanya hivi kwa sababu Mungu ana adhabu zake, nisipofanya hivi naweza nikaadhibiwa. Nafanya hivi kwa sababu Mwenyezi Mungu ana mazuri yake, ana mema yake aliyowaandalia waja wake. Nisipofanya hivi naweza nikazikosa hizo. Kwa haya mawili ya kusukume kufanya yanayotakiwa kufanywa, kwa haya mawili ya kusukume kuacha yanayotakiwa kuachwa. Ndio maana miongoni mwa wanawazuoni walisema arrajau wal khawfu, matarajio ya mja na hofu ya mja, huma janaha al-amali la yatiru al-amalu illa bihima. Haya mawili ndiyo mbawa mbili Za amali ya mja huyo. Amali ya mja haiwezi kuruka kufika mahala stahiki isipokuwa kwa kukamilika kwa mbawa mbili hizo. Kwa hivyo tukitaka tupate natija nzuri, matokeo mazuri ya matendo yetu mema ya kila siku, basi tuwe tunafanya ndani yake kuna haya mawili: tunataraji mazuri ya kulipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tunaogopa adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kuchambua walisema maana ya arraja. Tunaposema neno matarajio, matarajio ni nini? Walifasiri maana ya arraja wakasema, arrajau huwa taalluqu lqalbi bimarghubin fihi maa al-akhdhi fi asbabihi. Maana ya arraja, matarajio, ni kufungamana kwa moyo wa mja, kufungamana kwa moyo wa mtu na kile anachokipenda. Yani moyo unakuwa una mafungamano na kile ambacho moyo unapenda hiko, ndio maana ya matarajio. Lakini maal akhdhi fi asbabi, pamoja na kushikamana na sababu zake. Kinyume chake maana yake ni kwamba ikitokezea mwanadamu ndani ya moyo wake kuna kitu anakipenda, lakini hana zile sababu za kufikia kile anachokipenda, sababu hizo hana, ila anapenda kitu, inawezekana kwa namna yote akipate bila ya kupita katika njia zake stahiki. Kwa sura hii wanasema itaitwa hiyo ni tamaa na sio matarajio. Matarajio na tamaa ni vitu viwili tofauti. Tamaa ni mtu ambaye moyo wake umependa kitu alichokipenda, lakini namna ya kukipata yeye hajali njia gani nitapita ili kukipata, yoyote ile, bora tu nipate. Hizo ni tamaa. Ndio unaweza ukamkuta mtu anaingia katika janga la wizi kwa sababu ya tamaa, sio matarajio. Mtu mwenye matarajio haibi. Mtu mwenye matarajio, nataka nipate mfano, labda nataka nipate simu mfano, atatafuta pesa zake za halali kwa kazi zake za halali, atadunduliza, akipata atakwenda dukani anunue simu, simu ambayo akishaishika mkononi haitokuwa na adha, hatotumia kwa mashaka, hatojificha ficha, kwa sababu ni cha kwake, ni cha halali. Huyu alikuwa na matarajio. Kwa hiyo alishikamana na sababu stahiki ambazo zitakwenda kumsukuma aweze kukipata kile ambacho yeye amekitaka. Hiyo ndio inaitwa arraja, matarajio. Na ndio maana anayetaraji kuvuna mpunga ni sharti apate shamba, alime, apande mpunga. Lakini utaraji kuvuna mpunga na hali ya kuwa shamba lenyewe huna. Lakini pia kama mtu anataraji kupata mtoto na ilhali kama ni mwanamke hana mume, au kama ni mwanaume hana mke, anapataje mtoto? Maanake lazima apite katika njia zake. Ikitokezea huyu asiyeoa anataka apate mtoto hata kama hana mke, lazima atacheza michezo isiyokuwa sahihi, kwa sababu lengo lake ni mtoto. Itakuwa tamaa hiyo, sio matarajio. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushriku biibadati rabbih ahada, mtu yoyote ambaye aliyekuwa amejenga matarajio yaliyokuwa sahihi akutane na Mola wake akiwa salama, falyamal amalan saliha, basi ashikamane na sababu hii, atende matendo yaliyo mema. Moja. Mbili, wala yushriku biibadati rabbihi ahada, na wala asimshirikishe katika ibada ya Mola wake yoyote. Akiyashika haya mawili, basi ilo analolitaraji kufika salama kwa Mungu wake atalipata.
Yani usimkere Mungu, ndio hiyo wala yushriku biibadati rabbi ahad, usimkere Allah. Lakini pia tenda kile anachokitaka Allah, falyamal amalan swaliha, tenda amali iliyokuwa njema. Haiwezekani tu kwamba nataka nifike salama kwa Allah hivi, lakini matarajio yake ni mazuri, lakini hakuna jema unalolifanya, hakuna baya unaloliacha. Sasa unafikaje? Unapataje usalama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilhali yale mabaya anayoyakataza Allah wewe ndio unayoyafanya, yale mazuri anayoyataka Allah uyafanye wewe ndio unayoyaacha. Unafikaje? Ndio hizo zitakuwa tamaa. Sasa hizo ni tamaa, na tamaa ni mbaya, hazikufikishi katika malengo kwa njia sahihi, hazikufikishi katika malengo sahihi pia. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa maelekezo haya lazima tutambue matendo yetu mema tunayoyafanya ya kila siku lazima tuyatengenezee mbawa mbili. Tuwe na hofu ya Mungu, tuwe na matarajio sahihi ya kuyapata mazuri kwa Mungu. Kwa mbawa mbili hizi zitatufanya maamali zetu njema tunazozifanya zipate malipo tunayoyastahiki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuko Arabiyu mmoja katika wale Waarabu wanaokuwa wakiishi huko Uswahilini vijijini sana, ambapo hata dini ilikuwa wakati huo haikuwafikia vizuri. Lakini huyu bwana alisikia yuko bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anaelekeza hili na lile na hili na hili. Bwana mkubwa yule akapata hamu aje kuonana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akafunga safari kutoka huko alikotoka, akafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alipofika alikuwa ana suali lake moja tu, mwambia, ya Muhammad, ewe Mtume Muhammad, mimi nina swali kwa kuwa ndo mtume wa Mungu, swali langu ni moja. Akamwambia, uliza. Haya, ni lipi hilo swali lako? Akasema, man yali hisaba alkhalqi, hivi ile siku ya Kiyama ni nani atakayetawalia hisabu za viumbe? Ni nani atakayetawalia hisabu za viumbe? Nani? Yaani Mungu atamtuma wakala maalumu kwamba yeye nenda akafanya ukaguzi wa kila mmoja juu ya matendo yake yaliyoyafanya, au yeye mwenyewe, au hali itakuwaje siku ya Kiyama? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahu Taala, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye mwenyewe ndiye atakayesimamia ukaguzi na uhesabu wa amali za viumbe wake. Bwana mkubwa huyu Arabiyu akauliza tena, hal huwa binafsihi, hivi ni yeye mwenyewe au kuna uwakala fulani yupo ambaye atakayemwakilisha? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, huwa binafsihi, ni yeye mwenyewe ndiye atakayetawalia juu ya ukaguzi wa amali za wale viumbe wake. Aliposikia hivyo Arabiyu, fatabassama, akatoa tabasamu, kafurahi. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona mazingira ya furaha ya huyu bwana mkubwa wa Arabiyu, nini alifanya? Akamuuliza, mimma dhahikta ya Arabiyu, kilichokufanya wewe ucheke utabasamu kwenye majibu haya ni nini, ewe Arabiyu? Sikiliza maneno aliyoyajibu huyu Arabiyu, Mwarabu huyu, bedui huyu, alisema kinachonifanya mimi nitabasamu nicheke kwa sababu innal karima idha qadara afa wa idha hasaba samaha, hakika kanuni ya muungwana Mkarimu. Akiwa ameudhiwa, anao uwezo wa kutoa adhabu ya aina yoyote. Muungwana ile adhabu, ana kawaida ya kusamehe, anasamehe. Lakini pia muungwana huyo huyo atakapofanya check up yake na mahesabu yake kuona kwamba nimekosewa sana na nimefanyiwa wema kidogo, inawezekana katika mahesabu yake, wala hakimbilii kuadhibu, anatanguliza mbele pia msamaha. Sasa kwa kuwa anayesimamia ukaguzi wa mahesabu ya matendo yaliyofanywa na viumbe ni mwenyewe Allah, na Allah mwenyewe katika moja ya sifa yake karimun, ye mwenyewe mkarimu. Kwa hiyo sina mashaka pale ambapo nilipokosea, kama nimeteleza kama mwanadamu, kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sina mashaka. Maana yake matarajio hayo, wayarjuna rahmatahu, watu wanataraji huruma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakati huo yakhafuna adhabahu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipatapo kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya kitabu chake kitukufu, alimwambia kul, sema ewe Muhammad, waambie hao waja wangu mimi, waambie hao wafuasi wako, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, enyi watu wangu ambao mmefanya madhambi we mpaka mkapitiliza viwango, msije mkakata tamaa na rehema za Allah. Mtarajie kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye huwa anasamehe. Kwa hiyo muombeni radhi, Mungu atakusameheni, kuna shida. Haya ni maagizo. Kwa hiyo lazima mwanadamu anapokwenda kufanya amali njema awe ana matarajio mema kwa Mungu. Mungu hana shida na kiumbe yoyote. Mungu hana nongwa na kiumbe yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekaa vizuri na yuko tayari kupokea jambo lolote linalotoka kwa kiumbe wake. Kwa hivyo arraja, tunapofanya matendo yetu mema tuwe tuna matarajio mema kwa Mungu. Mbawa ya kwanza au ubawa wa kwanza huo, ili maamali zetu zifike salama. Napenda kuwakumbusha sana, mara nyingi inapotokea kipengele kile labda ustadhi au shehe au imamu anahimiza watu, jamani, tutoe sadaka, tutoe sadaka, tufanye hivi, basi lisikusukume sana lile neno analolisema ustadhi au shekhe au imamu, isikusukume sana, bali ikusukume nafsi yako mwenyewe. Na wakati inakusukuma nafsi yako mwenyewe, una matarajio yako kwa Mungu. Ukiwa una matarajio yako kwa Mungu, kwanza yale maneno yatakuwa kama sehemu ya kukupushi tu kidogo, lakini sio sehemu kubwa ya kufanya mpaka kama vile yale maneno yanakulazimisha. Hapana, wewe si unamjua Mungu bwana? Wewe kwani una mashaka na Mungu? Ukitoa, ukijitolea katika jambo la Mungu, basi tengeneza matarajio mema kwamba Mungu aliyekupa ndiye huyo Mungu atakupa hayo unayoyataraji kwake. Aliyekupa iko ambacho unachotakiwa kukitoa ndio huyo huyo ambaye ataendelea kukupa yale unayoyataraji kwake. Tarajia matarajio mema. Lakini ubao wa pili, Mwenyezi Mungu ametutaka tumuogope. Akasema, fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini wa kweli, ni waungwana katika imani mliokuwa sawasawa, msiye mkajenga hofu sana, mkatoa kipaumbele sana cha kuwaogopa waja wa Mungu, kuwaogopa viumbe wa Mungu. Badala yake wekezeni sana katika hofu yenu kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sema wakhafuni, wekezeni katika kumuogopa Allah in kuntum mu'minin, mkiwa nyinyi ni waumini wa sawasawa na mna imani ya sawasawa. Kwa Kuna kitu kinachoitwa mafuhumu mukhalafa, kinyume chake. Kama hamna imani ya sawasawa, kuna haja gani ya kumwogopa Mungu? Yaani mkiona mtu hana hofu yoyote na Mungu, yoyote ile, labda mpaka aumwe, akiona hapa nang'oka hapa, ndio kidogo unamuona kwa mbali anaanza kutaja yale majina ya Mungu yote, tena anaweza kupitiliza kutoka majina 99 mpaka akayapata mengine ya reserve, sio kayatoa wapi? Lakini wakati huo yupo kitandani. Lakini akiwa yuko katika hali ya uzima, hana habari na Mungu kabisa. Akiambiwa kuna jambo la Mungu hana mpango nalo. Wala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, msijenge tabia za kuwaogopa sana watu kuliko kumuogopa sana Allah subhanahu wa ta'ala, kama nyinyi mna imani ya sawasawa. Kama hamna, basi fanyeni kinyume chake, yani vice versa. Wekezeni katika kuogopa watu, alafu ondokeni katika kumwogopa Mungu, kama imani za sawasawa hakuna. Ndugu zanguni, katika hili niwakumbushe kitu. Ukiwekeza katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na ukawa unafanya amali zako njema kwa sababu unaogopa Allah, naye ameweka adhabu kwa wale ambao watakaokiuka maelekezo yake, kwa hofu hiyo ikakufanya utekeleze yaliyokuwa mema, moja ya faida yake wewe utakuwa kwanza umesimama katika mstari wa sawasawa. Kila ambalo linalomkera Mungu itakuwa ni sababu ya kujiepusha nalo. Mfano, kumdhulumu mwenzio haki yake, kumdhulumu mwenzako wewe binadamu mwenzio haki yake, hili ni katika jambo ambalo Mungu alipendi. Kama Mungu alipendi jambo hili na wewe unaogopa kwamba hili nitakalolifanya Mungu atakuja kuniadhibu, unaogopa hivyo, maana yake utajiepusha na ile dhulma, itakuwa umempa salama na huyu ambaye ulitaka umdhulumu. Hata maisha ya amani yako hivyo. Maisha ya amani yanajengwa na hofu ya Mungu. Yaani mtu kama hana hofu ya Mungu atakuwa ni sehemu ya kichochezi na ushawishi wa kuvunjika kwa amani mahala popote pale. Hofu ya Mungu ndio itawale, matarajio mema anayoyataraji kwa Allah ndio yatawale katika maisha yake. Hivyo hivyo, mfano, unajua kabisa mimi hili ninalokwenda kulitengeneza litasababisha watu wavunjike viungo vyao, wapate ulemavu wa kudumu. Inaweza likasababisha watu wapoteze maisha yao wasiokuwa na hatia yoyote. Inawezekana watu wakahama makazi yao wakakosa mahala pa kuishi. Unajua kabisa hili ninalolihamasisha litakwenda kusababisha hayo, kuvuruga maisha ya watu wengi. Lakini inawezekana ikawa maslahi unayoyataka ni wewe binafsi. Kwa kuwa hofu ya Mungu hauna, uko tayari hata kuharibu maisha ya watu wengine, na ile hali hilo unaolifanya unakwenda kudhulumu haki za watu wengine. Ukikosa hofu ya Mungu, wewe utafanya lolote, na kwa sababu wewe unajua kabisa mimi nikifanya hivi hawa pa kukimbilia hakuna, wataumizwa hawa, watateseka hawa, watapoteza maisha hawa. Mimi wakati huo nina machimbo yangu, nitatokomea mahala fulani, nitakuwa salama kabisa, ramu starehe, labda na familia yangu tunakula tu. Wewe unajua hivyo. Ukikosa hofu ya Mungu uko tayari kuangamiza maisha ya watu wengine. Hofu ya Mungu, je, hili analipenda Mungu? Na wewe upoteze maisha ya watu kwa sababu yako wewe? Mungu alipendi. Kwa hali hiyo, nawakumbusha matendo mema lazima tuyajengee, tuyatengenezee mbawa zake mbili, yapate kuruka mahala husika, yafike salama. Mbawa zake mbili, ya kwanza arrajau. Unapofanya jenga matarajio mema kwa Mungu kwamba utalipwa, yako malipo mema ya thawabu na kuingia peponi. Lakini pia jenga hofu kwamba Mwenyezi Mungu ameandaa adhabu, hapa tunapita tu. Utafanya michakaliko yako ya hapa ili ufanikiwe kwenye mambo ya hapa, lakini hapa tunapita. Itafika wakati utakamatwa na utakamatika, na hayo ya hapa hayatokusaidia chochote, huko kuna maisha mengine. Je, umeyahofia hayo? Ukiyahofia utakuwa salama na utaishi vizuri, na vile vile yale yanayoyataka Mungu utayasimamia kwa ajili ya Mungu, au utayasimamia kwa ajili ya watu.
Kutaka sifa kwa watu, kutafuta kiki, uonekane wewe ndo nani. Hautofanya hivyo. Kwa hiyo kila Muislamu mwenye hofu ya Mungu na matarajio mema kwa Mungu atafanya matendo yake kwa uzuri na ufanisi uliokuwa nzuri. Lakini pia kinyume chake, kila Muislamu ambaye yeye hana hizi mbawa mbili, hata kama atakuwa anafanya matendo mema hayafiki popote. Kifanya matendo mema itakuwa sura tu, picha kwa watu kwamba jamaa anatenda mema, lakini hayafiki popote. Mungu hayatambui hayo. Kama huna matarajio mema kwake mwenyewe Mungu, wala huna hofu yake Mungu, hafiki popote, Mungu hayatambui. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwa haya ambayo tunayoyafanya ya kila siku, matendo yetu mema, Mwenyezi Mungu ayapokee kwa mikono miwili, kwa sababu tuna matarajio mema ya kupata huruma zake Allah, lakini pia tuna hofu adhabu zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.